Akizungumza katika mkahawa mmoja eneo bunge la Webuye West, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya unyunyizaji wa mbolea aina ya SURD Nashon Mathenge amewataka wakulima kujitokeza kwa wingi na kutumia mbolea hiyo aina ya SURD itakayo wafaidi hasa msimu huu wa kilimo unapowadia.
Hii SURD foliar fertilizer inatumika kwa mimea yote. Kuna stages mbili, starting wakati mimea iko chini tunatumia hii inaitwa NP50. Wakati inakaribia flowering tunatumia PK50. The importance of SURD ni kwamba iko na two macronutrient in one product. Kama hii iko na high potassium na high phosphorus. Hii nayo iko na high nitrogen and high phosphorus. Unaelewa ya kwamba phosphorus inahitajika na mmea kuanzia mwanzo mpaka kumalizia.
Wakizungumza mapema hii leo, mkurugenzi mkuu Mathenge pamoja na mkufunzi wa kampuni hiyo ya SURD kutoka katika gatuzi la Bungoma Sifros Nanyama wakiwataka wakulima kutumia mbolea hiyo aina ya SURD kwa mimea ya aina yote ile punde tu unapoanza upanzi, kwa kuwa mbolea hiyo ina makali ya nitrojeni kwa kusitiri mmea unapoota kutoka kwenye udongo.
EDTA chelated inamaanisha hii mmea itazuia ile micronutrient ambayo haihitajiki kuingia ndani ya mmea, na ndio hata ikinyunyiziwa inaweka mmea ukiwa na nguvu imara. Na kwa hivyo nimetembea hapa kukutana na wakulima na tumekaa na wao nikiwafundisha juu ya hii foliar, na nikawaambia hii foliar is pocket friendly, ni kwa sababu lita moja inaweza piga eka 2. Tukienda katika granular fertilizer unaona eka 2 itatumia mifuko kama 5. Kwa hivyo ninasema kama mmea umetoka chini na sasa umepanda na DAP, ikitoka tu chini kuendelea, endelea na SURD foliar fertilizer.
Hii SURD umuhimu wake iko na two macronutrients. Hizi ni nitrogen and phosphorus. Na hii sana mmea ukianza chini inahitaji sana NP. NP ni nitrogen na phosphorus. Sasa nitrogen ni 50%, phosphorus ni 50% na potassium ni 10%. Na nahitaji wote wa Bungoma, wakulima wa Bungoma, wa Kakamega, wa Trans Nzoia, wa Vihiga, wa Busia, tutumie SURD.
Jacob Chemiat na Susan Indehwa ni kati ya wakulima walionufaika katika mafunzo hayo yaliwaleta pamoja zaidi ya wakulima 70 ili kupata mafunzo itakayowafaidi wakati huu wa upanzi, huku wakimshukuru mkurugenzi mkuu Nashon Mathenge kwa kuandaa kongamano hilo kwa manufaa ya wakulima hasa kutoka katika mkoa huu wa Magharibi.
Kufuatana na mafunzo ya leo, mimi kama mkulima nimefaidika kuhusu hiyo mbolea ametuletea ya folia na jinsi ya kutumia hiyo mbolea nimeona itanipea mapato, kwa sababu vile wametufunza mazao yake ni ya juu, lakini gharama yake ni ya chini.
Mimi ni mkulima wa Bungoma County. Nimefaidika siku ya leo kwa mafunzo tumepewa kuhusu mimea yetu yenye tunapanda kila wakati. Tumefaidika sana kwa maana tumejua mbolea ya folia ni rahisi kuipepa, ni rahisi kuitumikia.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Webuye West, kaunti ya Bungoma.